Taarifa watu 3297. Ni mradi mkubwa. Wameweka vituo hao wanaita DP, yani vituo vya kuchotea maji 205. Wilaya ya Babati vijijini tunataka mwishoni mwa mwaka huu asilimia angalau isiyopungua 85 ya wananchi wao wanapata maji safi na salama. Kwa mradi huu tumefikisha asilimia 83. Hongereni kwa mradi wa maji, kwa sababu nipewa taarifa hapa kwamba kata hii yote ya ardhi ya vijiji 7 mkoa na maji. Kweli au kweli? Wangapi wameshaanza kufaida ya maji kwa sasa? Wote. Basi jipigeni makofi. Basi kwa niaba yenu na kwa niaba ya Mheshimiwa Rais nichukue nafasi moja kulipongeza sana na kulishukuru sana shirika letu la Karimu kwa kutoa fedha kugharamia mradi huu bilioni 2.4 ambazo wamegharamia mradi peke yao. Mungu awabariki sana shirika letu, tuwaombee waendelee kudumu katika wilaya yetu hii ya Babati, waendelee kutoa huduma kwa ushirikiano na serikali.
Na tunamshukuru sana Mungu tumepata maji, na tulikuwa tuna changamoto mkali sana. Maji tulikuwa tunachotea makorongoni. Jamani, tunamshukuru sana Mungu. Maji sasa hivi tuna maji mnalitu. Tunaendelea kupata maji mazuri tu.
Tumenufaika na maji haya, yanatusaidia sana. Tulikuwa tunachota huko makorongoni, lakini tunamshukuru Mungu yametusaidia sana.
Na tumejenga bomba au DP za usambazaji wa maji 205. Coverage yake ni kilomita 139.5 na gharama za mradi ni kama ifuatavyo. Wananchi wametoa nguvu kazi kwa kuchimba mitaro, kulaza mabomba pamoja na kufukia mitaro yenye thamani za fedha za Kitanzania shilingi milioni 128. Wadau wa maendeleo wa shirika la Karimu imetoa fedha za Kitanzania bilioni mbili laki nne themanini na mbili mia tisa thelathini na nane na shilingi 15.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.